Hiki ni kipindi cha Vuka Yordan, kipindi ambacho huleta kwako na mtumishi wa Mungu, askofu mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Na hii ni ibada, matukio mbalimbali kutoka kanisa la Grace Evangelical Church of Tanzania.
Tunajifunza kichwa cha habari kinachosema tambua nafasi ya marafiki juu ya maisha yako kiroho, sio kimwili, kiroho. Kwa hiyo wewe ukitafsiri kimwili utaona kama nabagua watu. Kama wewe ni Mkristo, kama unaabudu katika roho na kweli, ndio maana tunamwabudu Mungu aliye roho. Mungu utamtambua katika roho na kweli, si ndio? Na Mungu anawatafuta watu wa hao wamwabuduo katika roho na nini? Na kweli. Kwa hiyo tambua nafasi ya marafiki, maanake nafasi ulionayo na marafiki zako juu ya maisha yako kiroho, juu ya maisha yako kiroho, sio kimwili. Kimwili kila mtu ni sawa, hana shida. Kiroho yukoje? Rafiki ni mtu anaweza kufuatana na wewe, ni mtu unaweza kumwambia siri yako, ni mtu ambaye unaweza kumwambia jambo kuliko mtu mwingine. Sasa tutaanzia pale katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 14 na wa 15, anasema, nanyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamurio. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote mliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Tumeitwa rafiki kwa sababu yale yote Yesu anayoyapokea kwa Baba yake anatutaarifu sisi kanisa, si ndio? Kwa hiyo kuna marafiki ambao kama Kristo alivyokuwa rafiki wa kanisa, ambaye anatutaarifu mbinu za adui, wanapangaje mbinu wachawi kulikamata kanisa, anatutaarifu. Kwa hiyo hichi ni kiwango kingine, ili wewe usinaswe, ili wewe usizuiliwe. Tunaenda sawa? Sema amina kama tuko pamoja. Na kitabu cha Methali sura ile ya 18 mstari wa 24, Biblia inaandika, inasema maneno haya. Methali sura ya 18 mstari wa 24, Biblia inasema hivi: ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Hebu sema nyuma yangu, ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Ndio, ukiunganishwa na rafiki mmoja, rafiki wa kweli ni Yesu Kristo. Rafiki wa pili Mungu anaweza akakupa kama Daudi na Jonathan. Kama Daudi na nani? Na Jonathan. Wakati Daudi anajua amepewa kupambanua maisha yake kiroho kwamba Jonathan ni mtu ambaye wa malandana, ni rafiki wa kweli, hata ukimwambia siri hazitoi, anakutakia mema, ni rafiki wa kweli. Na pia Daudi akatambua na Jonathan akatambua baba yao mfalme Sauli ni muuaji, anataka kumuua Daudi. Na Jonathan mtoto wa Sauli naye akatambua baba yangu anataka kumuua Daudi, akawa anampasha huyu ni adui, hata kama ni baba yangu. Akamtambua maisha yake kiroho. Swali, asingetambua angeuawa. Tena unakumbuka wasomaji wa Biblia, yuko hapo Daudi na Jonathan kwenye kasri la mfalme Sauli, wanakula chakula. Kwa hiyo anamkaribisha kula chakula, lakini moyo wake hauko pamoja naye. Daudi anakaribishwa kula chakula, lakini moyo wa mfalme Sauli unatafuta kumuua. Jonathan anamwambia kaa chonjo, baba anataka kukuua. Angalia mioyo ya rafiki wa kweli. Leo hawauawi kibinadamu, leo wanauawa vipawa vyao, karama zao, ahadi zao ambazo Mungu amepromise juu yako. Unauawaje? Maajenti wachawi, Lucifer, shetani analeta watu hata ndani ya kanisa kana kwamba ni watu wazuri, lakini ni wachawi. Kazi yao wanaangalia nani ana kipawa. Kama vile mtoto akizaliwa tu ng'aa, wanajua huyu nyota yake ikoje. Otherwise wasingeiona nyota ya Yesu. Nasema tuliona nyota yake mashariki, wakawa wanaifuata. Leo watu wangapi nyota zao, vipawa vyao, huduma zao zimeuawa? Maana zilifuatwa. Zinafuatwaje? Zinafuatwa na maajenti. Wanakujaje? Wanakuja kama marafiki. Alafu baada ya muda mtu ana maono yake, ana CV zake, ana ambition yake anayetaka, mwisho haifiki. Kwa nini? Nasogezwa karibu na Delila. Delila alikuja kuharibu mpango wa Mungu ndani ya Samson. Ni sawa si sawa? Sasa ndio maana tambua nafasi ya marafiki juu ya maisha yako kiroho.
Usipotambua, hata kama unampenda Mungu, unaomba usiku na mchana, hawezi kufika. Na watu wengi walikwamishwa namna hiyo. Si ni sawa? Sasa nisikilize. Adui anatumia mbinu gani ama mbinu ipi kulikamata kanisa? Anatumia mbinu ifuatayo. Watu wa karibu kama rafiki, wanaokuja kama rafiki, ndio njia anayoitumia sana shetani nyakati hizi. Ndio mbinu ambaye ameitumia sana kuzuia kanisa. Maana hata ukitangaziwa, Mungu asema hakika wanakwenda kukuponya, anakwenda kukufungua, anakwenda kukuinua na kizazi chako, wanasikia. Alafu wanakusogezea maajenti, wanakuja kukusoma kwa karibu. Eti Mungu amesemaje? Eti Mungu amesemaje? So walifanya hivi kwa Adamu na Eva. Eti Mungu amesemaje? Leo haji nyoka. Leo ni nyoka ndani ya mtu, anamfuata mtu, anajifanya ni rafiki, lakini kazi yake anataka kuua kile cha Mungu. Akishaua cha Mungu, wewe huna kazi tena, hakutaki. Shida yake adui anaharibu, anatafuta kile cha Mungu ndani yako. Sema amina. Sasa unapoongea nao na kujua kila chako, Kiswahili kinaeleweka eh? Wanakuja unaongea nao kama rafiki, kama mtu wa karibu, anajua kila kitu chako, kila kitu cha kwako, mpaka anajua akili yako, unawaza nini, unapanga nini, ni sawa? Anajua kila kitu chako, anakujua kiuhalali. Kwa vipi Sumbe? Si unamwelezea? Si unamwelezea wewe wakati hujamjua maisha yake kiroho? Ndio tekniki ya adui aliitumia. Unamwelezea mwenyewe kihalali, na ndio maana anakuja kukufunga kihalali. Unamwelezea kihalali, anakuja kama Delila, niambie siri ya nguvu yako. Jamani, anajikuna kuna tu nimependwa jamani. Jamani, nimependwa. Umependwa wapi? Wanaume wako wangapi? Eti Sumbe, hebu niambie, huwa unafanya fanyaje baba? Hivi uliitwa itwaje hasa? Hebu niambie. Najua wewe jamani tunakutegemea. Nitakupiga teke. Otherwise nitaomba sana nijue nini kinachokusukuma ndani yako kupeleleza wito wangu. Kama unanipenda utamlilia Mungu, utamwambia mtu huyu umemuitia juu ya nini baba, ili na mimi nipate faida kupitia wewe juu ya utumishi huu. Mungu atakuona wa maana, atajifunua kwako. Ukijifunua kwako, hakuna shetani atakubandua kwenye madhabahu, maana umeelewa mtu huyu amebeba nini kwa ajili yangu. Lakini usipoelewa unaweza ukaelewa kidini. Ndio maana watu mpaka leo tunapigania dini. Madini nayo unaambiwa ukifa itakuzika. Corona walipokufa na corona mwanzo, kabla Mungu hajaingilia Tanzania, angalia hata ndugu ilikuwa waruhusi kwenda kuzika. Si ni sawa? Serikali inachukua inaenda kuzika tena watu wachache. Sikiliza, kama unafikiri ndio unakaa kwenye dini ili ndio kazikwe, angalia mfano wa corona, ndipo utajua Mungu si wa kutania. Mungu ni kitu kingine. Kama umemshika Yesu, mshike Yesu bila kujali umekaa dini gani, mshike Yesu kweli kweli. Sema amina. Maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hata kupotosha atakusaidia. Kwa hiyo wanakuja kwa njia hiyo, wanakuja tekniki ya adui ambayo imeshika watu wengi. Wamekuja kama marafiki, wamemwagwa hivi na kuzimu, wamemwagwa na wachawi, wakaja kama marafiki. Kwa hiyo wanakupeleleza kujua kila kitu chako, wanakujua kihalali, hivyo watakufunga nini? Kihalali. Na wakikufunga utakuja kanisani, ukijitakasa na kuomba ndio unaharibikiwa kuliko ambao hukuomba. Nilimsikia mtu mmoja akaniambia, Bishop, mimi na shida hii. Ehe, nini? Kipindi hicho nasikiliza watu miaka 6 nimekaa hapa. Kila Jumatano nasikia watu asubuhi mpaka jioni. Miaka 6. Ndipo Mungu anasema nimekupima, nimeona uaminifu wako. Sasa nitakutumia kinywa chako kuwa majibu kwa watu wakiwa wameketi. Hautawasikiliza moja moja tena. Lakini mimi sikujua kama napimwa. Ndio maana Biblia inasema kazi ya kila mtu itafanyaje? Itapimwa. Ndio maana mimi nasema mtu anaponiambia wewe ni mtumishi wako ni kama wa kwangu, mimi sitaki uongo wako. Njia unazopewa na Mungu sio njia unazopewa wewe bwana. Mimi nimekaa miaka 6 nikajua nimepewa huduma ya kusikiliza watu asubuhi mpaka jioni kila Jumatano. Kwa hiyo nakuwa mwaminifu. Saa 2:15 niko hapa. Watu wamepangana na wasikiliza kwa uaminifu na uvumilivu, na Mungu ananisaidia kuwajibu na anasaidia kuwaombea. Nasikiliza watu kama 20, 25, naanza kuombea. Namaliza nakaa tena kuwasikiliza. Nina madaftari mengi namna hii. Nikajua ndio wito nilioitiwa. Kumbe napimwa. Sio kiangazi, sio masika.
Ilipoisha miaka 6 naenda wa 7, Mungu akanitokea akaniambia, unajua nilikuangalia nione masumbufu ya watu, masumbuko ya watu, shida za watu, utawadharau au utawaitikia, utawapenda au utawachukia. Wamekuja watu wa kila aina, nikaona moyo wako na nihitaji mimi, na watu wangu umewahudumia vizuri na kupandisha daraja tangu sasa. Sema amina Bwana. Alafu mapito naye pita, wewe unataka kulingana na mimi wapi? Alafu leo mtumishi wa namna anapitishwa mapito wa namna, alafu wewe unakuja kumwambia baba nashusha kahuduma kake na kashusha basi awe kama mimi, utaharibika. Mimi namfurahia Mungu, wengine wanahangaika na maombi ya ajabu, wanaharibikiwa wenyewe. Kwani kama hujafika agano la Abraham, kila kiwango unachopandishwa, nataka nikwambie, kiwango unapopandishwa na ahadi ya Mungu anakupa pale pale. Nilipopandishwa kiwango kingine, Mungu akaniambia atakaye kulani atalaaniwa, atakaye kubariki atabarikiwa. Sema amina. Utakayemwombea atafanikiwa. Sasa mimi nimevuka hivyo, wewe uko huku chini, namshusha, namshusha. Oh, pole. Hii ni kitu kingine. Nilipoendelea nikasaidika, Mungu akanisaidia, nikapambana na mizimu, nikamaliza, nikapimwa, nikapelekwa Kenya, mafrimasoni wakaja karibu wamuue hata mke wangu, wakapambana, tukamaliza kule, nikarudi. Niliporudi Mungu akanipa kitu kingine katika ulimwengu wa roho. Unanielewa? Nimemaliza kupambana na Freemason, nikaja nikapambana na corona. Nimemaliza corona, Mungu akaniambia miaka 10 maungo yako hayatageuka, yatakuwa pale pale. Sema amina. Jesus. Hey, naongezewa miaka. Alafu wewe unang'ang'ana na mimi, si wewe utaondoka haraka, mimi nakuja kwenye mazishi yako tu. Ha, mimi na shida gani? Kuna vitu vingine sio vya kuchokoza tena. Eh? Ndege ikishapaa kule juu, wewe unachukua manati. Wewe haifiki hiyo manati bwana. Na kwa sababu uko kwenye hii madhabahu, nataka nikwambie hivi, haijalishi wewe ni pastor, haijalishi mtumishi, maadamu hata kama hauji hapa kanisani, lakini kwenye ulimwengu wa roho unanifuatilia na unaamini ni Mungu. Sikiliza, maana yake utalindwa kama Sumbe anavyolindwa. Sema amina. Hata kama walinenea mabaya hayatakupata, maana umeadhimu madhabahu, na madhabahu ina agano la Mungu, na kama ina agano la Mungu, my friend, agano linasambaa kuja kwa watoto. Sema amina. Haleluya Bwana. Ni vizuri ukaelewa hivyo vitu. Sasa turudi kwenye somo. Wakikukamata kihalali, hata ukijaribu kujitakasa. Mtu mmoja akaniambia kanisa, ananiambia Bishop, mimi na shida iko wapi? Akaniambia sikiliza, ninapoacha kuomba ndio nalala salama. Nikijaribu kuomba kwa jina la Yesu usiku silali usiku kucha. Umesikia hiyo? Yaani usipoomba ni kama ndio uko salama. Ukijaribu tu, Baba katika jina la Yesu napangua na vita vyote, najifunika na damu ya Yesu Kristo, nalala salama, ulali salama. Ndio unaharibika usiku kucha. Baba nitangulie njia na biashara yangu, ukienda ndio unaibiwa. Umeelewa ni nini? Bwana kaniambia anakaa na watu wabaya bila kujua ni wabaya. Kwa hiyo wakaharibu ulimwengu wake wa nini? Wa roho. Anapojaribu kunitafuta wanamuonyesha action. Wanamwambia ngoja tukuonyeshe, wewe hujajua kwamba uko kwenye miliki yetu hata kama unaenda kanisani. Maadui ni wabaya kwa sababu kwanza walimjua akili zake. Wanapokujua akili zako na mipango yako yote, alafu wanakuzuilia kihalali. Shetani halali isipokuwa ameangusha mtu. Anapokukaribia kama Delila na Samson, sikiliza, walimharibia rafiki mbaya. Lakini Daudi na Jonathan walifanikiwa kumharibu ama walifanikiwa kumstawisha? Jonathan akamfanikisha Daudi, rafiki. Mbinu shetani aliijenga ni hiyo. Kitabu cha Methali sura ya 6, sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hivi: mwanangu, kama umekuwa mfadhili wa rafiki yako. Angalia maneno haya juu ya nani? Kama umekuwa mfadhili wa rafiki yako, ikiwa wewe ni na mgeni mmepana mikono, mmekubaliana, lakini hujajua moyo wake, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Maana yake si utamueleza. Wengine wamepelelezwa kwa undani, wakaeleza mpaka vizazi vyao vilivyo na ndugu zao, wakawafunga jumla na ndugu, wakawafunga jumla na familia. Basi alafu kijaribu kuomba, Shetani anasema nilimfunga kihalali kwa sababu alituambia mwenyewe, na uhusiano tulionao, angalia. Mungu ananyamaza. Ndio maana upande mwingine Mungu anasema hivi, umewahi kuona anasema ninyi ni mawakili wa siri zangu. Ni siri za Mungu, si ndio? Ninyi ni mawakili wa nani? Wa siri za Mungu. Siri gani? Mungu anapokuahidi jambo na wengine wanaanza kuja kama rafiki, sikiliza, lazima uelewe maisha yao kiroho. Kama wewe una ahadi na Mungu, usiache kumuuliza juu ya huyu ulionisogezea, huyu ulionisogezea Bwana, na ambaye kila wakati ananiuliza juu ya familia yangu, juu yangu, juu ya maono yangu, maono ya biashara yangu, maono ya kazi yangu, maono ya watoto wangu, wanasoma wapi, wanafanya nini, unapataje hela, unafanya kazi gani? Nataka aelewe kila kitu. Ni nani? Kama ni wa Mungu, nia nzuri, basi Mungu atakusaidia. Atakwambia huyu ni mtakatifu anakuombea, ni rafiki amekusogezea kukuombea. Lakini kama ni wa upande mwingine wa adui, amesukumwa na adui, Mungu atakujua. Akikujulisha unajitenga naye, simple, utakaa salama. Vinginevyo utawaambia Wakristo wamewaambia watu kila kitu, alafu wanakuja, Mungu mbona walisema? Wakaanza kufanya vita na madhabahu, na jambo hilo kawa chukizo. Wanaona kama Sumbe alisema, sio Mungu aliyesema kupitia Sumbe. Si alisema namna hii, mbona hatuoni? Wewe mwenyewe ni mbea, unakaa na watu wa mbea, unakaa na watu wabaya, unakaa na washirikina. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, angalia, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, maanake si una share. Maana mstari wa kwanza hapo anasema, mwanangu, kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako. Kwa hiyo anaposema umekamatwa kwa kinywa cha maneno yako na rafiki yako, ambao ndani yake hukujua ulimwengu wake wa roho ulikaje. Sikiliza wana wa Mungu, kushindana kwetu ni juu ya damu na nyama? Ni juu ya ulimwengu wa roho, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa roho zile zinawavaa maajenti na wanasukumwa na zile roho kwa maagizo maalum. Kwa hiyo wanakusogelea wewe, unasema usinionee wivu, nimependwa mwaya. Kaambia ringa tu, njoo na saluni. Lakini sio wewe. Saluni unaenda hapo umeandaliwa, maneno yanatoka chirere, nakwambia nini? Nikwambia bebe bebe, nakwambia na sisi huko. Sisi Mungu ameahidi mwaka huu. Nakwambia hivi, nina heka 5 eti. Ninategemea hivi, hey. Jamani, na hela naweka benki. Na biashara sasa hivi nataka kwenda Dubai. Na sasa nimechukua mkopo benki. Bebe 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 bebe. Baada ya muda unatembea na soli. Unatafutwa na watu wa mikopo. Kwa nini? Umeenda kupana mikono yako kwa rafiki zako, wakajua kila kitu kwenye mindset yako, wakajua kila kitu kwenye maono yako. Afadhali kama Jonathan angejua, kama Daudi angejua, lakini wakajua watu ambao upande wa adui, wakakufunga kihalali. Kwani mahakamani tunahukumiwa nini? Unasikia leta ushahidi, una ushahidi? Anaambia ndio. Wangapi? Wawili. Wanakuja kufanya nini? Hakimu hakuwepo. Na upande wa pili anaambia bwana, na wewe una ushahidi? Wangapi? Watatu. Leta. Mahakama yenyewe inachuja, maana wamesomea sheria. Una swali la kumtupia huyu shahidi? Kwani wewe ulikuwa wapi? Jibu. Una swali? Ananisingizia mheshimiwa. Muulize swali. Si ndio inaendaga hivyo? Mwisho wa siku unahukumiwa sawasawa na maneno na ushahidi uliotolewa mahakamani. Ulimwengu wa roho na hivyo hivyo, unakamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Na nani? Na maajenti waliosogezwa bila wewe kuwajua. Baada ya hapo kila kitu kinakuwa failure. Kutoka hapo moyo wako ukaharibika. Kutoka hapo hata kanisa utaki. Ukija kuomba ndio unaharibika kabisa. Utaachaje kuharibika? Kwa sababu wamekushika, wameharibu ulimwengu wako wa roho. Ulimwengu wa roho wa mtu unaharibiwagwa. Ulipoharibiwa ulimwengu wa roho wa Samson, sikiliza, hata kama Mungu alimpa nguvu, alipokuwa naomba anainuka, anafikiri ulimwengu wa roho wa Mungu uko upande wake, kumbe ameshaharibiwa. Anainuka mwenyewe, anambia halo, Mungu mwenyewe hawezi hata kukusikia. Sisi tumesoma, tunaelewa mbinu za kiroho. Wewe unatembea tu na manguvu ya Mungu hapa, alafu connection na Mungu wako mwenyewe hakuna. Unaenda tu, mimi nitahubiri kila mahali. Nimeenda ulimwenguni, tutakukamata. Kisha wakaribu kila linapendeza au linaumiza. Kwa hiyo wanatumia njia hiyo, wanawakamata maisha ya watu, wanaharibu mpaka vipawa, karama, huduma. Kwa hiyo wanakamata maisha yako, wanakamata na ufahamu wako. Wanaokamataje?
Chochote unachowaza ulimwengu wa roho unajua, maana uliwaambia kila kitu. Kwa hiyo ukitaka kuomba, wanajua njia yake ilikuwa ni hii, na ingine anategemea hapa, na ingine anatakaga hapa. Kamata ulimwengu wako. Sijui kama nasema na mtu ananielewa. Sasa nisikilize. Ukija kanisani kama nilivyosema, unazidi kuchafua, unazidi kuchafuliwa, unazidi kuharibika. Sababu ulimwengu wako wa roho umefanya jamani. Basi baada ya kukupeleleza kiuhalali, mnakubaliana kiuhalali, uliwapa mambo ya siri zako kiuhalali, uliwapa mambo ya siri yako kiuhalali bila kujua maisha yao ya ulimwengu wa roho yakoje. Sema amina. Ngoja nikwambie, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 unamkuta kuna manabii wawili wanajitokeza pale. Hebu tuwasome hao, maana nachotaka uelewe. Ukishaelewa ni jambo la baraka. Sema amina. Hakuna mwanadamu ambao ni masalia. Hakuna. Kama wewe ni masalio, usingeletwa na Mungu duniani. Adui ndio anafanyaga njia za kuharibu wanadamu. Wengine wameharibiwa miji yao, wameharibiwa watoto wao, wameharibiwa familia, wameharibiwa wazazi wao. Basi ndio maana wakati tulipokuwa tunajifunza juu ya mizimu, unakuta anasema baba zetu walitenda dhambi nao hawako, sisi tunavuna maovu yao. Kumbe wao walitoaga siri kwenye uzao wao, wao wakakamatwa. Walipokamatwa na uzao wao ukawa unakamatwa huko chini ya shetani na kwa mateso. Ndio maana nikasema hata kama sasa watoto wako wamekuwa wakubwa, wamekuwa vijana, wameoa, wameolewa, wanasoma, sikiliza, lazima sisi tutubu kama mlango huo umepata nafasi. Kuna mtu mmoja anaweza kunisomea hapo? Hebu nisomee bwana. Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Hebu tusome haraka, tuende tusikilizane tu. Kuanzia mstari wa kwanza endelea.
Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli.
Sawa. Sawa, nenda haraka. Ndio.
Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba.
Sawa.
Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto alizaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu waliofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
Ndio. Sawa. Maana yake walikuwa wanafanya mambo pasipo uongozi wa Mungu, wakajifanyia tu.
Akatoa ishara siku ile akasema,
Akatoa ishara siku ile akasema,
hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana.
Ndio.
Tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika.
Sawa.
Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni,
Akitumia mamlaka yake.
akasema, mkamateni.
Kama tena mtu huyu.
Basi ule mkono wake aliounyosha ukakatika, wala hakuweza kurudisha kwake tena.
Ukaganda pale pale, hakuna kurudisha tena.
Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana.
Sawa kabisa.
Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena.
Sawa.
Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza.
Sawa.
Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa. Maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia.
Kusema. Unasikia Mungu alivyomwelekeza hapa? Twende.
Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli.
Ya Betheli. Sawa.
Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme.
Sawa.
Hayo nayo walimwambia baba yao.
Sawa.
Baba yao akamwambia, amekwenda zake kwa njia ipi?
Kwa njia ipi? Sawa.
Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda.
Kutoka Yuda. Sawa.
Akamwambia wanawe,
Mtandikieni punda.
Nitandikieni punda.
Sawa.
Wakamtandikia punda, naye akampanda. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni.
Sawa.
Akamwambia, je, wewe ndio yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda?
Ndio.
Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia.
Sawa.
Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana
Haya. Yaani hao wanasema na mimi ni mtumishi kama wewe. Mbona hujapewa maagizo kama huyu? Twende.
kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji. Lakini alisema uongo.
Lakini alisema nini? Haya, twende.
Basi yule mtu akarudi pamoja naye, akala chakula akanywa maji nyumbani mwake.
Akala.
Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha.
Oh.
Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako.
Haya.
Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda.
Sawa.
Na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani, akamuua.
Oh.
Maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti. Na tazama, watu wakapita, wakauona mzoga umetupwa njiani, na yule simba akisimama karibu na mzoga. Wakaenda wakatoa habari katika mji ule alimokaa yule nabii mzee. Na yule nabii aliyemrudisha njiani alipopata habari akasema, ndiye mtu wa Mungu aliyeiasi kauli ya Bwana. Kwa hiyo Bwana amempambanisha na simba, simba akamrarua akamuua sawasawa na neno la Bwana alilomwambia. Akamwambia wanawe akisema, nitandikieni punda. Wakamtandikia. Akaenda akamwona yule maiti ametupwa njiani, simba na punda wamesimama karibu na maiti yule. Yule simba alikuwa hakumla maiti wala hakumrarua punda. Nabii yule akamtoa maiti wa yule mtu wa Mungu, akamweka juu ya punda wake, akamrudisha. Yule nabii mzee akaenda mjini mwake kukaa matanga na kumzika.
Bas, akafa. Umeona? Tatizo leo nabii ni nini? Tatizo umegundua ni nini? Kutoa siri. Hilo tu. Tatizo nini? Mbinu za maadui, angalia wanavyotumia hata kuharibu huduma kubwa ni siri. Ndio mbinu ambayo shetani alitumia hata kwa kina Wafilisti, Delila. Toa siri. Wewe jaribu kufikiri Samson alikuwa anategemewa na watu wangapi? Israeli nzima kuamua. Alikuwa mwamuzi wa Israeli, si ndio? Akauawa kwa mtu aliyesogezwa dhaifu, mwanamke ambaye hajui hata kuzipiga ngumi, lakini akaja na uzuri wake na kasauti kake, lakini kashetani. Mtumishi huyu pia tunaona Mungu amempa maelekezo yote, si ni sawa? Alafu amepewa jukumu na akaenda akalisimamia vizuri. Akakuta mfalme ameingilia madhabahu, yeye ndio anatoa uvumba, jambo ambalo lilikuwa ni chukizo. Yeye amechaguliwa kuwa mfalme, hakuchaguliwa kuwa kuhani, si ni sawa? Sasa akaingilia kazi ya ukuhani, alafu akawa anaweka watu anayewataka, jambo hilo likawa chukizo. Kwa hiyo Mungu akamtuma nabii huyu kijana, alafu alipokwenda kaenda kupiga kelele, maana huyo mfalme alikuwepo hapo. Kwa hiyo kwa sababu yeye ni mfalme, akiamuru chochote inafanyika. Hakujua Mungu ndio mkuu mfalme juu ya wafalme wote. Alipokuwa nabii yule anapiga kelele na kutoa unabii wake, kile Mungu anachosema, basi yule mfalme alifikiri vitu vya binadamu, akanyosha mkono, mkamateni huyu, nani anakuja kutuchafulia ibada? Kamata. Ile kusema kamata, mkono kabaki pale pale. Fanya hivi hamna, fanya hivi hamna, umekaa hapo hapo. Paka akaanza kutubu, akajua mtu huyu Mungu amemtuma. Nisamehe mtumishi wa Mungu, niombee rehema, nisamehe, niombee kwa Mungu wako, najua nimefanya makosa. Najua Biblia haiandiki kila kitu. Na yule mtumishi kwa sababu yeye alikuwa ni ujumbe wa Mungu, akamsihi Mungu, akamwambia Mungu, huyu ni mfalme wa watu, ni mkuu wa watu, amekosea, Kama ni message imeshafika. Kwa hiyo msamehe, msaidie, rudisha mkono. Mkono kafanyaje? Ukarudi. Uliporudi, sikiliza, mfalme moyo wake ukampenda, ukamwambia Bwana, tafadhali twende nyumbani kwangu tukale chakula meza moja, maana mimi ni mfalme. Utakuwa umepata heshima, ukana mtu mkubwa, twende ukale chakula. Angalia, nabii anatoa siri. Ukitoa siri ndio mwanzo ulimwengu wa roho kukukamata. Unaweza ukafikiri sio siri ya kuua mtu, sio siri ya kufanya chochote. Siri ni kile Mungu alichokuahidi kwako. Siri ni ule uzao wako utendaje duniani. Siri ni kazi zako, jinsi ambavyo Mungu ameziongoza zitapanukaje. Kwa hiyo wanatumwa wapelelezi. Kwa hiyo akamwambia siri. Amwambiaje siri? Ilikuwa sio dhambi, lakini jambo ambalo alikuwa hatakiwi kumwambia. Yeye alitakiwa akatekeleza majukumu, akishamaliza wewe ondoka na njia nyingine. Si umemaliza kazi? Maneno yote mengine unayatoa wapi mdomoni wako? Sijui kama unanisikiliza. Wewe unapata faida 10,000 kwa siku, 20,000 kwa siku, 100,000 kwa siku. Inakuwasha nini kuwaambia watu? Unajua siku hizi biashara imechanganyia. Mimi napata milioni kwa siku, napata 500,000 kwa siku. Wengine roho zao zinauma, wanasema tutapataje ulimwengu wake wa roho? Nini kinachosukuma watu wengine wanaenda hapo? Nini kinachosukuma mtu huyu anafanikiwa? Oh, wanakukaribia kama marafiki. Unawaeleza pa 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 pa, na wakajua ni kweli. Wameelewa akili yake, wameelewa mawazo yake, wanaelewa future yake, wameelewa kila kitu, wameelewa kila kitu. Wanakufunga kihalali. Hata kama Mungu yuko hapa hawezi kukusaidia kwa sababu kesi yako ulifungwa kihalali. Leo Mungu akupe toba ya ndani ili Mungu akufungue kihalali. Unanielewa kitu nasema? Huyu bwana akasema ilikuwa sio dhambi, akatoa siri, lakini ilikuwa ni ya kwake, ilikuwa sio package ya kuambia watu wengine. Si ni sawa? Ilikuwa ni ya kwake na mtunza agano wake. Akamwambia Bwana, ukimaliza hii kazi nenda kaisemee, lakini ukimaliza rudi na njia nyingine, alafu huko usile chakula. Kwa nini usile chakula? Anga ni chafu, anga lile sio zuri. Anga sio zuri vipi? Mfalme mwenyewe mkuu wa nchi anafanya kazi kwenye madhabahu. Sasa kama anafanya kazi madhabahu na yeye ni mkuu wa nchi, ni kinyume na mapenzi yangu, ameharibu anga. Kama ameharibu anga, usile hiyo chakula, itakuwa ni tanzi kwako. Umenielewa mtumishi? Ndio. Sasa yeye alipomaliza kazi, amemwombea na mtumishi, amemwombea na mfalme, badala afunge mdomo anyamaze, amepewa siri. Anasema nimeambiwa nisile, hata kunywa hata nusu ya ufalme nimeambiwa nisipokee, sipoki. Yeye anaona ni fahari mtu wa kiroho. Si unaonaga wewe uliokoka juzi juzi wewe? Unasema na miaka 20 kwenye wokovu. Angalia wokovu wako umefikia wapi. Yeye akafikiri ufahari wa kiroho. Kilichotokea unajua. Mambo ambayo alitakiwa aseme yeye akayasema. Sasa ulimwengu wa roho kajua. Kama unafikiri natania, nenda muulize Adamu na Eva. Shetani alijuaje mipango ya Mungu kwao? Kwa kusema. Wasingesema shetani angewataka? Asingewataka. Na wengi wengi wamedakwa kwa chakula. Mtu wa kwanza aliuawa kwa chakula. Tunda si ni chakula? Ndio. Watu wengi unapata rafiki eti kwa sababu ya njaa. Wewe unaenda kuuawa maono yako kwa chakula. Afadhali ungeenda kudai hata kwa watakatifu ambao mioyo yao inamlingana Mungu. Lakini kwa sababu walijui watu maisha yao katika ulimwengu wa roho, wanakutaka kwa sababu ya shida yako. Shetani anatafuta target. Mtumishi wa Mungu akasema, siwezi kile ulimwengu wa roho alikuwa anatafuta nani anasumbua hapa? Tutampata huyu mtu amekuja na siri gani? Mbona mambo haya yanafanyika magumu na amekuja na siri gani? Akatoa siri mwenyewe. Ulimwengu akasema sasa sawa, mfalme hapa, wewe tulia mfalme, jifanye mzuri. Ngoja tumtumie nabii mzee ambaye bado limelalala huko. Nabii mzee hajajiweka wakfu, roho ya uongo kaingia ndani yake. Sibia sema alisema uongo. Alifikiri ni Mungu. Kwa hiyo akaenda kama agent. Alafu akamkuta. Ameenda wapi? Amepita hapa. Hata amesema njia tunayopita hatarudi. Ameenda na ipi watoto wangu? Amepita hapa. Nitandikieni punda haraka. Anasukumwa na ufalme wa anga ambao ulikuwa ndio unasumbua. Akaenda akamkuta amepumzika. Unapumzika? Wewe bwana, wewe ndio yule nabii ambaye ametumwa sasa ishara zikafanyika huko. Naam, ndio mie. Sasa bwana twende urudi ukale. Kwa nini wanang'ang'ana ukale? Mfalme alimwambia twende ukale ukanywe nikupe na nusu ufalme. Kwa nini unang'ang'aniwa wewe kula? Wengine wameona mpaka aibu. Jamani, juzi nimekukaribisha chakula umekataa. Keo nao umekataa. Au mimi ni mchawi wako? Mwambie yawezekana. Kwani unaning'ang'aniza roho yangu haitaki? Mtu anaunganisha kula. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sikiliza, watu wengi walitakaga kuingizwa Freemason kwa sababu ya watu wabaya waliokaa nao, wakafanya nao biashara.
Wakakamatwa nafsi zao. Na mimi nataka nikwambie, awaye yote aliyekaa na watu wabaya kwa kujua au kutokujua, ambayo imepelekea matatizo kuja kwenye familia, matatizo kuja kwa ndugu zako, maana walikukamata mpaka nafsi yako. Nitakapokuwa ninaomba baada ya toba, hiyo roho italipuka, zitaondoka. Unatenganishwa kwenye ulimwengu wa roho. Na wewe kwa sababu hukujua hiyo technique ya maadui wanavyofanya kazi, wanakusogezea mtu kwa karibu, lengo wanakuwinda. Maisha unaishi si kama Mungu alitaka. Ulisogezewa tu watu na wakawaamini. Ndio maana ikafika mahali, ngoja nikwambie bwana, ndio maana ikafika mahali wengine wakachukia hata watakatifu. Unajua, ndipo utaelewa nafsi yako ilishikwaje. Unasema watu wa kanisa ni maskini tu, na wewe ni mtakatifu, ni maskini tu. Kuliko kaa na mtu watakatifu ni wa shida tu, waombaomba hawa. Alafu unakaa na watu wa dunia kana kwamba ndio unatoka, ndio una maisha, unawadharau watu wa kanisa. Sikiliza, matokeo yake ni ulimwengu wako wa roho umevurugwa. Nani ataurudisha? Na ulikaa nao kihalali, ulikula nao kihalali, uliambizana nao siri kihalali, walijua familia yao kihalali, walijua familia yako kihalali, walijua ndugu kihalali. Utapita wapi? Ulimwengu wa roho uliharibiwa. Toba na rehema zitasababisha Mungu kuja kukusaidia. Aziungamaye dhambi zake atapata rehema. Sema amina kama unanielewa. Otherwise huwezi kutoka. Vinginevyo huwezi kutoka. Vinginevyo wana wa Israeli walifia njiani. Wote waliahidiwa kwenda nchi iliyojaa maziwa na asali. Hawakufika, wakafa jangwani na ahadi ya Mungu. Wakafa njiani na ahadi ya Mungu. Mwishoni wanalumbana mpaka wanageukia madhabahu. Mahesabu sura ya 14 wananungunika. Kumbe wamekamatwa na kitu kingine. Ulikaa na watu wabaya. Leo familia yako inapata shida. Walikusifu kwa sababu waliona ulikuwa na mlango wa kimungu. Na alianzisha mlango ulikuwa ni Mungu. Lakini wewe hukujua ni Mungu, ukatafuta watu ambao utakuwa saizi yako. Maana hao wengine wa kanisa ni maskini. Kaa huko wenyewe ni wasumbufu. Na kaa na watu wa namna hii, maana tunafanya nao biashara, tunaingiliana namna hii, wao ni watu wakubwa. Maadamu mimi sifuati mambo yao, hufuati, lakini uliongea siri yako, ukakamatwa kwa maneno yako, wakakujua ulimwengu wako wa roho, wakakuharibu. Na kwa sababu Mungu ana wivu, anataka utoke ufanikiwe. Ndio maana leo nataka utubu. Maana mwenyewe usingejua hii siri, usingejua hata ungefanya nini. Kalita kanisa alifai, ukabaki na watu wabaya, wakakuvurugia ulimwengu wako wa roho. Leo unashuka uchumi wako, unaharibika. Unampenda Mungu lakini uendi. Unajaribu kujitoa. Wewe jaribu kufikiri, angalia ulipoanza kujitoa kwenye ulimwengu wa roho, angalia vitu unavyokutana navyo. Ni ngumu. Mpaka unasema lini nitatoka Mungu, mbona ulimwengu wangu mgumu? Uliuharibu mwenyewe kwa kukaa na watu wabaya bila kujua. Walijua siku moja unaweza ukawatoroka. Shetani ana mahesabu kuliko unavyofikiri. Kuliko unavyofikiri. Toka, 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 kwenda kuliko unavyofikiri. Shetani ni msomi kuliko unavyofikiri. Ndio maana alipokutana na Yesu ambaye ndio alimuumba, stadi wa kazi, anamwambia imeandikwa, jiangushe, malaika watakupokea. Imeandikwa, geuza mawe haya mkate, imeandikwa. Akamchukua kwa dakika moja, akampandisha juu, akamwonyesha miliki yote ya dunia dakika moja. Alafu anasema hana nguvu. Anamchukua Mungu, anampandisha juu, anamuonyesha miliki yote duniani kwa dakika moja. Ni msomi gani ambaye anakuonyesha dunia kwa dakika moja? Umefundishwa mafundisho ya dini kirahisi rahisi tu, kirahisi rahisi. Ndio maana makanisa ya kiroho hayamiliki uchumi, hayamiliki baraka. Na tusipomiliki kwa haraka, kwa sababu hatuli gharama ya kumsikiliza Mungu mwenye uchumi. Kwa sababu hiyo unakuja kujikuta watumishi wengi tumekuwa na roho ya utapeli. Ukiona mtu ana nafasi, naambia maombi hayo, ukitaka maombi toa lea sadaka. Sadaka nono nono, toa. Kwa nini? Nina uhitaji. Kaona huyu sasa atakuja kukimbia, lazima nikamue kamue kwanza. Inaanza kwa ole, kwa ole. Maana hujui watu wametumbukiziwa wapi, watatokaje. Unawapa mafundisho rahisi kwa sababu unaona tajiri mmoja yuko hapo, mheshimiwa fulani yuko hapa, mwingine yuko hapa. Unatafuta maneno laini. Mungu asema utawatoa kweli hao? Sema amina kama umenielewa. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Mungu alinihakikishia. Ndio maana niliwaambiaga Mungu aliniita wito wa tofauti. Akanambia utasababisha watu kuzaa maboma.
Na hapa ninapofundisha sasa, na kati na kazia maneno ya mwisho, ninaona vita vinapiganwa, ninaona watu wanasukumana, vita vinapiganwa. Alafu roho za watu wanasema Mungu nisaidie nitoke. Shetani anasema utatokaje, ilikuwa halali. Ndio Mungu anaambia wapeleke kwenye toba ili ule uhalali uondoke, adui akimbie. Wapeleke kwenye toba. Watu wengi wamesababisha ndugu zao, watoto wao kupita pagumu. Kwa nini? Hukujua tekniki za adui, ukakaribishwa, ukasogezwa, ukasogelewa na watu ambao kwa kweli walikuwa wanapeleleza kujua anga lako, na walipolijua wakaharibu kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana hata watumishi wenzangu wengi unakuta wanatumika katika hali ya taabu na wanampenda Mungu kutoka ndani. Kumpenda Mungu sijalishi, kinachomata agano lako nani ameliingilia. Ukiingiliwa, hata kama unampenda Mungu utakufa, utaenda mbinguni kama Lazaro. Alimpenda Mungu akakaa maskini analambalamba kwenye meza ya tajiri mpaka akafa na mbinguni akaenda. Lakini duniani hakuna cha moto utakachokiona. Ndio maana makanisa yakatafsiriwa ya kiroho kwamba ni watu maskini, ni watu wadanganyifu, ni watu ambao wanagawanyika tu. Wakikaa kanisa lifika watu 300, 400 wanagawanyika, watu 200 wanagawanyika. Kwa nini? Wanasema wanatakaga sadaka hao. Na ukiangalia baadaye unaweza kuamini ni kweli. Kwa nini wanagawanyika? Kwanza wenyewe wana mizimu haijavunjwa, hawajatenganishwa na halali wa mizimu. La pili, yamkini kiwango chao cha kuitwa kwao ilikuwa bado hujafika, wakaenda kabla wakati. Nani atakupa material? Nani atakufundisha shule? Ukiona mtu huwa unaangalia hela, huangalii Mungu ndani ya mtu anasemaje. Ukiona watu namna hii unaangalia magari, ukiangalia namna hii unaangalia utajiri. Huwezi kusikia sauti ya Mungu. Mungu ananiambia wengi walitakaga kuingia Freemason kwa kujua au kutokujua, kwa sababu walikaa na watu wabaya, wakafanya nao biashara, wakakujua ulimwengu wako wa roho. Na sasa umekimbilia kanisani, ni kweli umependa Mungu, lakini njia zako zimeharibiwa kwenye ulimwengu wa roho kiuhalali. Alafu nataka Mungu aliyoahidi utoke. Utaingia toba na kuomba rehema na kumaanisha kweli kweli, ndipo Mungu asimame kusema basi mhukumu wa haki ni yeye. Ili wakati unapotubu, kabla sijaomba, utubu kutoka ndani. Usianze kusema mimi siwajui. Basi afadhali utubu basi kwa ajili ya kizazi chako. Tubu basi kwa ajili Mungu aone sababu. Maana toba inamletaga Mungu kwa mwanadamu. Mwambie Mungu, nilijiunganisha na watu kwa kujua au kutokujua, nikapelekea matokeo yake ndiyo haya, maana sikuwajua ulimwengu wao wa roho. Ninatubu Mungu na kuungama kwako. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe. Wewe ni mali ya Mungu. Maanisha kutoka rohoni mwako, usijitetee. Maanisha kutoka rohoni mwako. Wengine waadui walijua nyumba yako, walijua mji wako, walijua mpaka na uzao wako. Na leo watu wengine ambao hata hawako kanisani wanateseka, hawajui watatokaje, hawajui watatokaje. Ulimwengu wao wa roho umeharibiwa na maadui. Tubu mbele ya Mungu, tubu kwa kumaanisha, tubu kwa kuomba rehema, tubu kwa moyo. Baba usikiaye maombi, Baba usikiaye rehema, sikia maombi ya watu wako, sikia dua na maombi wanayoomba Bwana, ukasikie Baba kwenye kiti chako cha rehema. Maana anasema huu ndio wakati wa kulitoa kanisa mikononi mwa adui, ili lifike mahali ambapo litaka lifike. Baba, ninaomba kwa utukufu wako ukaachilie ukamilifu wa watoto wako wanapotubu kutoka ndani ya mioyo yao. Kama ulijua ulikaaga na watu wabaya, ikapelekea ndugu zako wanateseka, endelea kutubu ndani ya moyo wako. Karaba mashanda rabubusa karabalora babasaya. Adui ameharibu ulimwengu wako wa roho, umebaki una heni, unabaki huna mbele, unabaki hujui utafanya nini. Unamlilia Mungu na Mungu amenyamaza kimya, kwa sababu ulikamatwa kihalali, kwa sababu ulitoa siri kihalali, kwa sababu hukujua vita vya kiroho vinavyokuwa. Mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu akurehemu. Yeye ni Mungu wa kanisa, yeye ni baba, yeye ni mlezi, hapendi watoto wake waangamie, wali wanampenda. Wengine walikaa na maadui bila kujua, wakalidharau kanisa, wakaona maadui ni bora zaidi ya kanisa, hivyo wakalishusha kanisa kwa maneno yao, kama kanisa ni maskini, kama kanisa halina mbele wala nyuma. Wakalishusha kwa maneno yao, wakawasengenya watu wa kanisa, wakasema ni maskini. Wao wakakaa na watu wa dunia.
Wakifikiri watafaidika, lakini ulimwengu wao wa roho wameharibiwa. Mwambie Mungu akusamehe. Wakati umeinua moyo wako, umefanya toba kutoka moyoni. Ninaona Mungu akiniangalia jambo, naona vita vinapiganwa, ninaona ushindani mkubwa ambao walikukamata nafsi yako, ambao walikuteka. Wewe uliwaamini kama marafiki, wewe uliwaamini, kumbe walichukua siri. Ndio maana watu wengine ninaona wanaambiwa na wachawi kabisa, hata wanarudi kibinadamu, wanawaambia wewe utatuambia nini bwana, tuone basi. Alafu anaposema tuone, maana yake kumbe walishachukua akili yako, walijua mipango ya kila namna, walijua na maombi unayoombaga, wakauharibu ulimwengu wako wa roho. Alafu sasa wanaanza kusema nitatumia jina la Yesu, alafu wanasema tuone basi. Alafu nataka nikwambie kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa umetengeneza, umetubu, maadui wanakuachilia, uchawi unakuachilia, nguvu ya uganga inakuachilia, roho ya maajenti inakuachilia, unaachiliwa. Mashindano yanapiganwa, unaachiliwa. Ninaona jeshi la Mungu limeshuka, malaika, unaachiliwa, unapiganiwa, unaachiliwa. Baba, asante. Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, kila uhalali ulioinuka juu yangu kwa kujua au kutokujua, nimetubu kwako, nimejitakasa na ukataa ule uhalali wa kifungo uliofungia nafsi yangu, uliofungia maisha yangu, uliofungia uhai wangu, uliofungia uzao wangu, kutoka sasa na ung'oa kwa jina la Yesu. Shetani, achilia uhalali wa mimi kutembea na Mungu, uhalali wa baraka zangu, uhalali wa afya yangu, uhalali wa uzao wangu, uhalali wa huduma yangu, kutoka sasa katika jina la Yesu. Baba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, uliniambia utakuwepo hapa kwa ajili ya kuhudumia watu wako. Bwana, umenihakikishia utakuwepo hapa. Uhalali wowote ambao watoto wako wanajua au kutokujua umekuwa juu yao, uliofunga njia zao, sasa uhalali huo wa kufarakanishwa, uhalali huo wa kuangamizwa, uhalali huo uliowakamata nafsi zao, uhalali huo wa kuunganishwa na watu wabaya bila kujua, na ng'oa uhalali, ng'oka uhalali, uhalali kwamba asizae, uhalali kwamba awe mtu wa mateso, na ng'oa uhalali. Bwana ameondoa huo uhalali, hiyo hukumu inaondolewa, hiyo hukumu inang'olewa. Uhalali wa maskini ondoka ndani ya watu hawa. Uhalali wa utasa ondoka, tumbo la utasa, tumbo la utasa. Uhalali wa ukimwi, ukimwi ondoka. Uhalali wa kansa, kansa ondoka. Uhalali wa uvimbe, uvimbe ondoka, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ng'oka, ondoka. Uhalali wa mizimu, mizimu ondoka. Nasema mizimu ondoka. Uhalali wa mizimu ondoka. Yes, paka huko nyuma. Yes, get out. Wanasema wenyewe wana uhalali eti kwa sababu ya mizimu ya kwao. Bwana anaambia watoto wangu wametubu na wamejitakasa, ule uhalali unavunjwa. Get out. Uhalali wa mimba kuharibika, jini mahaba ondoka ndani yao. Jini Maimuna ondoka ndani yao. Jini Maimuna, nasema na jini Maimuna aliyekupeleka kaburini ukasema ni kaburi la babu yako, walikukamata huko, kwa jina la Yesu Kristo, get out. Uweza wako umeshuka, unafungua watoto wako, unawaachanisha kila mahali walikokamatwa, waliokamatwa njia zao, waliokamatwa vision zao, waliokamatwa baraka zao, waliokamatwa familia zao, waliokamatwa watoto wao. Baba, naomba watetee. Baba, achilia malaika wako. Baba, achilia nguvu zako. Unaachiliwa. Ninaona kwenye fahamu vitu vinatoka kama springi. Kuna vitu uliofungiwa kwenye ufahamu mpaka ukawa mgonjwa, vinaachiliwa. Hiyo roho iliyokamata ufahamu inaachilia. Yes, hiyo roho iliyokamata mindset yako inaachia.
Hiyo roho iliyokamata maamuzi yako inaachia. Roho ya kiganga, roho ya kichawi iliyokamata ufahamu wako, saa imefika. Jesus, achilia ufahamu wa watu hawa. Roho inashindana na familia yako, roho inashindana na ndugu zako, roho iliyokamata hatua zako, roho iliyokamata njia zako, get out. Yanaachiliwa mpaka matumbo. Waliolishwa vitu vya kufisha, waliolishwa na miungu, waliolishwa na mizimu, waliolishwa na nguvu ya kiganga, wanaachiliwa matumbo kwa jina la Yesu. Tumbo funguka kwa jina la Yesu. Wanakuachia eti, nasema wanakuachia, wanakuachia kwa sababu ni mamlaka ya kimungu. Uachiliwe, ufike Kanaani yako. Hautakufa njiani, hautakufa una ahadi ya Bwana, hautakufa maskini, hautakufa lofa, hautakufa na njaa, hautakufa na uzao wako. Unaachiliwa. Shetani achilia, Lucifer achilia watu hawa. Get out. Achilia nafsi za watu hawa, achilia njia zao, achilia watoto wao, achilia ndoa zao, achilia familia zao, achilia uchumi wao. Wao waliokamatwa na taifa lingine, ulifanya biashara ukaenda taifa lingine, wamekukamata huko. Yes, yes. Ulienda biashara ukafanya na taifa lingine, ulikuwa unachukua bidhaa huko, walikukamata huko. Bwana ananiambia ni kuamuru ufunguliwe. Waachilie watu hawa. Get out. Achilia njia zao, achilia uchumi wao. Aibu iondoke, aibu ondoka. Walikupandia roho ya aibu, wakuambia roho ya aibu, utakuwa mtu wa aibu. Nafuta hiyo roho ya aibu. Futika aibu, futika aibu, aibu futika. Walisema utakuwa aibu, itakuwa aibu kwa watoto wako, maana wamekupiga watoto wako baada ya kukujua wewe. Watoto wako wameharibika. Roho ya aibu ondoka kwenye hilo boma. Achilia watu wa Mungu. Ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Naipanda hiyo roho inayokung'ang'ania, naipanda hiyo roho iliyoshika uchumi wako, iliyoshika njia zako. Wakasema ametuacha, ametuacha, Ataona. Na Bwana anaambia ndio, wataona mkono wa Bwana ulio na nguvu, wataona mkono wa Bwana ulio na uweza, wataona mkono wa Mungu ulio moto ulao. Yes. Nataka nikwambia leo finali, leo finali kwako. Na kuna baadhi ya watu ambao walijifungua wakapewa chakula na wazazi, ama upande wa kijana au upande wa binti, lakini kwa sababu waliingiziwa maneno mabaya, hicho chakula walipokuwa wanakupikia wakati wewe umejifungua, wakanena maneno mabaya, tumbo lako tangu siku hiyo linaleta shida. Yes, ulipopata uzao, mtu alikuja kukupikia chakula, lakini kwa sababu alipewa maneno mabaya, akanena mabaya kwenye hicho chakula. Na kuamuru sasa hiyo roho ya mikosi iliyokaa kwenye tumbo baada ya kujifungua, hiyo roho ya mikosi, get out. Lengo ya hiyo chakula ili ashike uzao wako, ili ushike uzao wako. Get out. Natakasa hilo tumbo la uzao. Hata kama ulishazaa watoto, watoto wale wakaanza kuharibika kwa sababu linenewa maneno mabaya kwenye chakula cha uzazi. Nafungua hilo tumbo lako, nafungua watoto wako, wawe hapa au wako nyumbani. Nafungua watoto wako, wawe hapa au nje ya hapa. Nafungua watoto wako, nafungua uzao wako. Naona anapita kwenye yale mambo magumu, naona anapita. Watu walifungiwa ulimwengu wao wa roho, wakanenewa maneno magumu, wakaachiwa mambo magumu. Jitakase, mwambie Bwana, najitakasa, najitakasa kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Natakasa nafsi yangu, natakasa roho yangu, natakasa ufahamu wangu, natakasa mwili wangu. Lile roho la paka, uchawi ambao unajifunua kwa paka, ambao unawasikia paka wanalia usiku kwenye mji wako, kwenye anga lako, wanalia usiku, wanalalia na karibu na asubuhi, ambao nilikwambia kazi yao ni kuondoa amani kwa watoto wa Mungu. Wanaimarisha lile agano walilonena kuharibu ulimwengu wako anga. Bwana anaambia hiyo nguvu kutoka sasa inaenda kuvunjika, alafu nitaita malaika wakasimamia kwenye anga la nyumba yako. Majini, wachawi waliokaa kwenye anga, wakija kwa njia ya paka, wakija kwa njia ya nyau, Kwa jina la Yesu naharibu hiyo roho kwenye anga lako, kwenye anga la ndugu yako, kwenye anga la watoto wako, kwenye anga la huduma yako, kwenye anga la biashara yako. Naharibu hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naita malaika, malaika wa kufanikisha, malaika wa ulinzi, wakatande kwenye anga lako, wakakae kwenye anga lako, malaika wa zamu, malaika wa vita, vita vya kiroho, vita vya kimwili, kwa jina la Yesu wakasimame kwenye miji yenu, na uchawi usiwe na nguvu juu yako. Na kuombea nguvu ya kushinda wachawi. Inua mikono yako, na achilia nguvu ya kuwashinda wachawi, na achilia uweza wa kuwashinda maadui, maadui wa kiroho. Ninaachilia nguvu ya kuwashinda, wasikushinde bali washinde. Kutoka sasa naachilia nguvu ya kuwashinda katika jina la Yesu. Natamka baraka kwako, naachilia baraka kwako, naachilia baraka ulionyang'anywa, ulionyang'anywa baraka za rohoni, ulionyang'anywa baraka za mwilini, naziachilia zirudi kwa jina la Yesu. Baraka zako zirudi, nasema zirudi. Malaika wa kurudisha baraka, naachilia malaika warudishe hizo baraka mpaka uzipate kwa jina la Yesu. Baraka za uzao, baraka za kufunguliwa, baraka za kuponywa, baraka za kuinuliwa, baraka za kusoma, baraka za kujenga, baraka za uzao, baraka zako kwa jina la Yesu.
Inamisha kichwa chako kama hujampa Yesu maisha. Na naomba tu nikuunganishe na Yesu Kristo. Sema maneno haya kutoka moyoni mwako kama hujampa Yesu maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele za uso wako. Nimetambua mimi ni mali yako, lakini nimekuwa mbali na uso wako. Na kutoka sasa naziungama dhambi zangu sasa na kuziacha. Naomba unitakase kwa damu yako, na tangu leo liandike jina langu katika kitabu cha uzima, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Na mkataa shetani na kazi zake zote. Mimi ni mali yako kutoka leo. Nioshe kwa damu yako ya thamani. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Nimeokoka sasa katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana.